Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma sehemu mbili tu. Waefeso sura 5 mstari wa 22 hadi 33. Waandike barua ya Paulo kwa Waefeso sura 5 22 hadi 33, na tutasoma katika kitabu cha Mwanzo sura 3 versi ya 4 hadi ya 6. Ndizo sehemu mbili tutasoma tu. Najua wengine wanasema sasa tutamaliza saa ngapi? Kagabo na Glosheni yeye hawako hapa, wasikudanganye, wako sehemu nyingine. Acha tusome neno la Mungu. Waefeso 5:22 hadi 33 inasema hivi: enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa litiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao watii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyopenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo inawapasa waume nao wapende kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu anayejichukia au anayechukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi ninanena habari za Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Amen. Hiyo ni usomi wa kwanza. Usomi wa pili ni Mwanzo sura 3 mstari wa 4 hadi wa 6, ambako neno la Mungu linasema, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, nao ni mtu watakutambulikana kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akamupa mumewe, naye akala. Ni neno la Bwana. Bwana asifiwe sana. Nawaza sitasoma mahali pengine, ni pale tu, maana saa nazo zinasonga mbele. Sasa lengo ni moja, inaweza kuwa matatu, lakini yanayofanana ni hili: Tusikie nani? Mungu au watu? Tusikie nani? Tufuate nani? Mungu au watu? Tutii nani? Mungu au watu? Uchaguzi ni kwetu. Uchaguzi ni kwa wanandoa. Uchaguzi ni kwa kila mmoja ambaye Roho Mtakatifu alimuongoza ili ashiriki ibada ya leo, ambao ninaweza kusema ni machange. Tuna ibada ya kawaida ambao tumeensere ndani ibada ya nini? Ya ndoa. Kwa hivyo ufuata vizuri, utafuata nani? Utasikia nani? Au utatii nani? Bwana asifiwe sana. Nataka kukuambia hapa nje, dunia ina mambo yake inasema. Mila, tuko hapa lakini tunatoka katika mila tofauti, na kila mila inasema mambo yake. Haki za binadamu ambayo mnaita katika lugha ya Kimombo human rights, nayo ina mambo yake inasema. Lakini mazingira ambayo tunayo, marafiki wanasema, wanamemba wa familia zetu, wa baba, wa mama, jamaa, marafiki, wa kuzee, wa shangaa, wa muyomba, nao wana vinywa, wana mambo yao wanasema. Shetani naye anasema, si tumekwisha kusikia masemi yake, naye anasema. Sasa wa mwisho mwenyewe ninasema ni Mungu. Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu aliyekuumba, Mungu aliyekupenda, na wakati ulipomkataa akakutafuta tena, akajitoa kwa ajili yako, na wote waliompokea wakafanyika kuwa watoto wa Mungu, ambao wanaokolewa sio kwa matendo, lakini wanaokolewa kwa neema, kwa njia ya kusema Baba, ninakubali tu. Mungu ambaye hapendi kitu kwako, lakini yote ambayo anayafanya ni kwa ajili yako. Mungu ambaye hana upendeleo wowote, naye anasema tumfuate nani? Ni wale wengine ambao nimewataja hapo juu, au tumfuate Mungu? Neno la Mungu linasema, enyi wake watiini waume zenu kama vile kumtii nani? Kristo. Inaenda mbali, nasema tena muwatii kwa mambo yote. Wale wa human right wangekuwa mahali hapa wangeanza kunitupia majiwe, lakini haitanizuia kufanya nini? Kusema. Wamama Sio mimi, kwa sababu haiko dissertation nimefanya mimi mwenyewe, ni neno la Mungu limesema hivyo. Ni neno la Mungu linakuambia we kina mama umutii mume wako. Neno linakuambia we msichana ambaye ungali selibateri, linakuambia kama uko unafanya eforo na mafungo kusudi upate mchumba, eforo uko unafanya kusudi umupate, ile meme eforo uifanye ukijifunza kwenda kufanya nini? Kumtii. Usifanye kimoja na kuacha kingine. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana, sauti inakuwa chini. Bwana asifiwe. Ni neno la Mungu linakwambia, lakini pamoja na kukupasha hii neno la Mungu kukutangaziayo, ninajua kwamba hata mila yako iko kwambia mambo mengine. Kwa mila zingine, walio wa mila hiyo watafanya nini? Watanisikia, watakuambia hey, kumtii mume sunajiletea lukubwa, kumtii mume haujui kama ni mtoto mwenye alikuja iko na meno, kumtii mume haujui kama ni mtoto wa mwingine. Ni hapo uchaguzi uko. Eske utatii hizo sauti au utatii neno la Mungu? Uchaguzi ni wako. Je ne te force pas, lakini niko nafanya nini? Nakupasha kwamba wewe mke utii mume wako, tena kwa kila jambo, na hapa ndipo utaendelea kudumu katika nini? Unyumba wako. Mama moja na baba moja wakafunga ndoa. Walihubiriwa kama vile Teofile yuko anatuambia mahali hapa, na wakasema kweli hili ni neno la Mungu, wakashangilia wakaenda. Na bwana huyu yule kweli alikuwa na nini? Na mamwaye. Sababu wengine hawapendake mtu, lakini wanapendaka vitu. Alipofika ndani ya unyumba wake akasikia mashauri ya washangaa, akasikia mashauri ya marafiki, akasikia mashauri ya mila zao. Sasa wakati bwana anatoka kazini anarudia, anasema mama, hawezi kunipatia maji, kwani wewe hauna mkono kwenda kuchukua maji? Mama, ninakosewa hiki, bali kuambia nilikuja kuwa mtumwa ndani ya nyumba hii. Na mambo mengine ambayo hata ni aibu kuisema mbele yenu. Bwana naye akaingiliwa. Ala, ni hivyo unasema? Ndiyo. Sasa ujue kwamba hapa nje nako kuna nini? Kuna ndogo ndogo. Msalaba nitaiacha, kisha na mimi nitoke. Bwana wakati anarudia naye anarudia iko kama simba. Mimi atarudia saa ngapi? Hata 0 heure au analala kule. Lakini mimi na wewe tuulizane, nani mwenye anaacha anaanza kutoka nje kumsaliti mke wake? Nani mwenye anasababisha aende kurudia 0 heure au akeshe kule? Maana anajua hakuna kwenye anaendea, omwe apotezee muda yake kule, arudi pengine akute ulisha sinzia, Anajua hautampatia chakula na kuimpatia ni kama vile kutupia imbwa. Sasa anakulia kule, anaongelea kule, baadaye anakuja kujilaza na anafanya sambula ya kusinzia 5 heures, alishalamuka, anafanya nini? Anaenda. Mama akaishiwa kwenda, hataenda kwa sababu kuna mali. Kubaki hata baki kwa sababu amejiingiza ndani ya nini? Ndani ya shida. Akasema nitakwenda kuomba shauri, na sio shauri ingine, lakini nitaenda kutafuta dawa ya kumuua huyu mume afe, mimi nibaki na mali. Akaenda. Kwa neema ya Mungu. Wafumu ni wafumu, lakini wafumu wote hawako wabaya. Bwana asifiwe sana. Maana katika kibaya Mungu anaweza kukitumia kusudi kizae mazuri au mema. Akaenda kwa mfumu na kumwambia, sitaki mambo mawili, ninataka unipatie dawa ya kumuua mume wangu, lakini isijulikane kama mimi nilimuua, kwa sababu watanikimbiza ndani ya mali, na mali njoo niko nafanya nini? Natafuta. Ndio vile mama, leta zangu hapa, akampatia. Kamwambia, sasa mimi ni mtaalamu, ninataka kukupatia dawa, wende ukaitie ndani ya chakula cha mumeo na uitie ndani ya kinywaji cha mumeo, asijue. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, akikufa rafla na jinsi mnapiganaka kila siku, batakufukuza. Sasa ni dawa yenye itamuua apeti fe. Tuko pamoja? Unasikia? Ndiyo baba. Ule njia anakuwa nani? Baba. Hiyo babote mume wake haisiki yake. Akamwambia kitu ingine, sulikuwa na vimbaga vimbaka wakati bwana wako anakuya? Ndiyo. Unaambie kweli yote. Unampatiaka chakula na adabu? Hapana. Eske uliwahi hata kumsukula migulu? Hapana. Eske ile mwanya yako anaionaka? Hapana. Anasema sasa, tangu leo akuye zero heure, simama haraka, karibu bwana yangu, simama haraka papa, chakula hii. Si mnawaitaka babebe, bebe, chakula hii haraka sana, leta maji, sukura miguu yake, sukura mikono yake, anza kumchekea. Bwana asifiwe sana. Makusudi niko nakwambia hayo yote ni kusudi wakati atakapokufa akufe na uko na témoignage mzuri mbele yake, utamiliki mambo yote bila nini? Bila shida. Atakuwa ametoa tangazo kwamba mke wangu alifanya nini, alikwisha kubadilika. Hivi atakufa sawa na wengine, na utabaki na nini? Na mali yako. Bwana asifiwe sana. Mama akaanza, mama akijituma kitu wa mama mama akijituma kitu, mnasikia mambo yenye nini alifanya. Siku ya kwanza, siku ya pili, mwanaume akasema ala, alikuwa anarudia zero heure, anaanza 18 heures alishafika pale. Alikuwa anakuya mevide na bibi yangu na jinsi kuna niswanye, ndakamata hii, nakamata hii, nibazerishe, kamata ni nini ni super combien grand super na ndio hii. Sasa anaanza kusema, bandugu, mbona huyu bwana anabadilika na nilikwisha kumpatia sumu?
Mambo itakuwaje? Na mfumo alimwambia wende, itakapotimia miezi 3 ndipo utarudia. Haiyafika hiyo miezi 3 usirudie. Ni sasa binaanza kuchanga. Mbona njo hivi nyumba kunakuwa kama ndugu? Mbona mume wangu ananipenda? Mbona ananijali? Kitenge ninapata, argent de poche ninapata, kila kitu nitapata. Sasa huyu akikufa nitapata tena mwanaume mwingine namna gani? Bwana asifiwe sana. Lakini alisubiri akaendelea kufanya. Wakati ilipotimia baada ya hiyo miezi 3 anarudia kule. Kamwambia ninakuja, lakini nakuomba kitu kimoja. Tafadhali sitaki mume wangu afanye nini? Akufe. Bwana asifiwe sana. Unipatie dawa ingine iende kuneutralize nani? Ile bulozi ya kwanza. Akamwambia sasa, probleme haikukuwa mume wako, probleme ilikuwa ni wewe. Hakuna mwanaume mwenye utatii, hakuna mwanaume mwenye utabembeleza, hakuna mwanaume mwenye utakarese, hakuna mwanaume mwenye utapatia chakula. Jinsi munawaita wa bebe, bebe unamkarese, unampatia maziwa, unampatia kila kitu, chote alicho nacho ni nani? Ni chako. Na kukupenda tafanya. Sasa tangu leo uende uendelee kumpenda mume wako vile sikukupatia kabulozi. Bwana asifiwe sana. Guloshene huko nanisikia. Maneno yanaambiwaka wengi, lakini inakuwaka na nani? Na mwenye nayo. Lakini hata mama yako niko namwambia, hata iko na miaka mingi. Mama unasikia? Basi niko nasema Gulosheni, niko nasema na kila mama mwenye kuwa mahali hapa kusema amutii mume wake. Ndiyo siri. Na Mungu ndio mwenyewe anafanya nini? Anakuambia. Sasa kama Mungu anakuambia mashauri na anakupenda, anakujali, huwa unamuomba anakupatia. Sasa unakataa mashauri yake, unakwenda kutafuta mashauri kusudi ikufanyie nini? Kwenye itakupeleka ni kule kwenye utaenda, utahangaika na laana itakuwa juu yako. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema enyi waume muwapende wa nani? Mbona hamseme? Mliwaza nitasema wa mama tu? Hapana, neno la Mungu ni mpango wa kukata nini? Hata mimi iko inafanya nini? Inaniangalia. Biblia inasema enyi waume muwapende wake zenu. Nataka kukutangazia kwamba kupenda njoo mzigo kabambi kuliko kufanya nini? Kutii. Maana inasema kama vile Kristo alivyopenda kanisa na akatoa damu kwa ajili yake, ndivyo vile waume muwapende wake zenu. Kiasi kwamba unaweza kufa kwa ajili yake, kama vile Kristo alivyopenda nini? Kanisa. Mnaona degree ya upendo Kristo alipenda kanisa. Alipenda ulimwengu na akajitoa kwa ajili ya ile ulimwengu. Neno la Mungu sio neno langu, linatuambia sisi waume tuwapende wake zetu. Wewe amenizarau, wewe amefanya nini? Sava. Wewe timiza jukumu lako la kufanya nini? La kumpenda. Bwana asifiwe sana. Leo nitafundisha tu kwa mifano. Mwanaume mmoja, hiyo ni text yenyewe tuliifunza kama ni kuprimere kama ni seo sijue siikumbuke. Anakuwa anaangalia mke wake anasema, lakini mimi naendaka kushamba, naenda kulima, unabakia huku nakula kunyumba na chakula kuniletea unailetea trop tard. Ha! Bwana asifiwe sana. Akasumbua mke wake siku za kutosha, na kwa mwisho akasema sasa tunashanje manini mafonction. Oh, Shambani, mimi nitabaki wapi? Nyumbani. Na kwa wakati nitakuletea chakula na kazi zote nitakuwa nimekuja kufanya nini? Kuzifanya. Metukumbuke sisi wanaume, eske kweli kazi yenye hao wamama wanafanyaka tunaweza kuifanya? Niko nauliza wanaume, mwanaume mwenyewe anaweza kufanya kazi za hawa wamama? Atie kidole juu. Mimi nilamukia, niko natayarisha hii ujumbe, niko naenda kudushe, lakini huyu iko anakoropa, iko anafanya hiki na hiki na hiki na hiki. Niko nasema tumechelewa, lakini ulinganishe kazi zenye alifanya na zenye nimefanya, hawezi kuzilinganisha. Sa je suis sincère et je suis franc. Bwana asifiwe sana. Sasa mke akasema, baba unanisaidia. Mama anashika jembe anaenda wapi? Shambani. Mume anabakia nyumbani. Kuna kufagia, kuna kukoropa, kuna kwenda kuleta chakula na kuanza kuipiga. Ng'ombe iko pale nayo inafaa ipate nini? Ipate majani. Kuna kuchochea ile chakula mpaka itaivya na kuipelekea nani? Mke wake. Mwanaume akasema nitatumia nini? Strategy. Akafanya, akafanya, anatia chungu kunini? Kumafiga. Anaangalia ng'ombe haijapata majani, nikienda kutafuta majani kule nitachelewa. Anakumbuka yule ya nyumba ya msonge yenyewe walisipadi nani baliezeka na matete iko na nani na majani kule juu. Anasema nakuwa mwerevu, anaingilia ng'ombe, anaipandisha juu ya nini? Juu ya nyumba. Bwana asifiwe sana. Akasema sasa inaweza kuanguka. Anakamata kamba, anaingiza ndani, anaingia kumafiga iko inachochea, naye anafunga kamba kunini? Kumgulu yake. Bwana asifiwe sana. Sio anajilinganisha na mume na mke wake. Alimchekelea sana bakiaka iko anafanya nini? Iko anacheza kange. Sasa ng'ombe inakula majani, inakula majani, inakula majani, inakula majani, baadaye ikaanguka mkikuka. Mnanifuata? Wakati ilianguka mgulu nayo na nini na kamba ifanye nini? Inapanda. Mwanaume anabakia wapi? Kule mtwati. Nani atamutosha? Chakula moto inaingia mpaka wakati kafanya nini? Chakula kalungula. Mume atajitosha pale namna gani? Haiwezekani. Mke anachunga saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10. Nasema no, hata ndio chakula na nimesha choka. Akafanya nini? Akarudia. Anafika nyumbani, anakuta ng'ombe iko pale pembeni. Mbona hii ng'ombe inakuwa hivi? Na mimi naona kamba hii kwenda kuingia mnyumba, anakuta bwana iko munini. Mungu we, bwana yangu anakufa, nataka kuwa nini? Nataka kuwa mjane. Sasa nitakata ile kamba namna gani? Anaenda nje, anakata kamba kwa ile ng'ombe, anasikia bwana naye anaanguka mchungu pa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba Mungu alileta majukumu ya waume na pia ya wanawake. Wanawake wana jukumu zao na waume wana nini? Kitu ninataka kukuambia ni kwamba umupende mke wako kama vile Kristo alipenda nini? Kanisa. Usijilinganishe na yeye, kwa sababu neno la Mungu linasema ni msaidizi. Na ninyi wamama mjue kama muko wasaidizi, na msaidizi ndio anafanyaka kazi nyingi kushindia msaidiwa. Ukiingia ku ministère, directeur de cabinet ndio anafanyaka kila siku kila kitu, na ministre anakuya kufanya nini?
Kusinye. Na ninyi ni madirecteur de cabinet wa waume zenu, kila kitu, na chakula na lessive na kuzaa na kunyonyesha na nini, haifai kulia kwa sababu ni jukumu zenu. Mungu aliwapatia nguvu za ajabu. Ukileta Teofila sasa nikupatie na mimba kisha nende kusonga, nitaweza? Lakini sekretari wangu yuko amezire, mimi nitakuwa niko nafanya nini? Na sinye. Sasa jukumu langu ni kufanya nini? Ni kumupenda kama vile Kristo alivyopenda nini? Kanisa, kusudi akuwe motivé kuendelea kufanya na vile vyenye hangeweza kufanya. Bwana asifiwe sana. Tuishie sasa kwa hii yenye niko nakwambia, usisikie sauti za pembeni. Mungu akaumba ulimwengu na vyote vilivyomo, akakamata Adamu na Hawa na kusema hivi vyote mimi nafanya nini? Ninawapatia, na matunda yote mfanye nini? Mkule, lakini tunda la mti mmoja tu msifanye nini? Haleluya, msile. Lakini mashauri ya bashanga ya bamuyomba ya nini, ndiyo sauti ya shetani inafanya nini? Inakuja. Mama, kweli Mungu alisema akatuambia Mungu alitupatia kila kitu, lakini kwa hii muti alisema tusiile, ni kitu yake. Maana wakati tutakapoikula tutafanya nini? Tutakufa. Bwana asifiwe sana. Ndiyo ile sauti ya shanga na muyomba na mama mwenye haokoke kwa mtoto wake, na baba mwenye haokoke kwa mtoto wake. Shetani akasema hapana. Bwana asifiwe sana. Sasa unaambia eske shetani atakuja kukupenda kuliko Mungu aliyekuumba? Rafiki yako atakuja kukupenda kushindia mke aliyetoka kwao? Mjomba ataanza kukuambia mambo ya mila zenu kushindia huyo mke mwenye alikubali kuja kwako kusudi upate kuwa mume wake. Lakini ona, shetani anamwambia Mungu aliwadanganya kwa sababu alijua mkila kwa ile matunda macho yenu yataona na akili itakuja na mtakuwa kama nani? Kama Mungu. Bwana asifiwe sana. Utakuwa kama Mungu. Ni wakati gani kiumbe kinaweza kuwa sawa muumba? Na ni wakati gani mke atakuwa mwanaume? Ni wakati gani mwanaume atakuwa mwanamke? Na Mungu ndiye alifixe kila kitu. Nirudilie kitu kimoja. Kagabo, penda Glosheni, Glosheni umutii Kagabo. Mkifuata sauti za pembeni, hii nyumba haitafanya emwa, lakini mkitii hii sauti na wenye batapenda mkuwe couple pare zao watakuwa maelfu na maelfu, puisque vous serez un foyer modèle. Mungu atubariki, amen.